Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
I hope so kwamba weekend yako itakuwa ipo vizuri, na time hizi hapa ndo kama vile tunaenda kupari ama nini eh? Wale watu wa bata tayari, hizi ndo time ambazo tuna maanisha nini hasa weekend imeenda, lakini pia kuna wale wengine ambao weekend ndo imekuwa ni mapumziko kwao na ndo wameyafanyia kazi ama wamefanyia na kuitendea haki kabisa siku hii hapa ya leo ya Jumamosi ama nini. Basi ukiwa unaendelea kupari, ukiwa unaendelea kupumzika, ukiwa umechill home, basi tunahakikisha kwamba Public Media tunakusindikiza vizuri kabisa na weekend yako kupitia mimi Queen of Social Media Rehema Hamis Kunita Ray Kavisha, utakuwa haujamiss kitu chochote. Nipo na story ya kiburudani zaidi, kwa kuwa kazi yetu ni moja tu, kuweza kukuhabarisha, lakini pia kukuburudisha na kukuhukumu wewe kupitia mahakama hii ya burudani. Kulikuwa kuna romance kwamba Kajala Masanja anatoka kimapenzi ama ana mahusiano na mtu mzima Harmonize kutokea pale Konde Gang. Stories ziliibuka mitandaoni na sisi wale wazee wa mitandao tulikuwa tutaziona, lakini tulikuwa tunataka kubalance story ndo tulete story kamili. Basi baada ya zile story kuibuka, tuliamua kumibukia mwenyewe Kajala Masanja ili aweze kusema ama kututolea mkanganyiko kwamba kuna nini kina happen ama kuna nini kipo behind the scene, na tumemtafuta Kajala Masanja ambapo huyu yeye ni mstar ama ni mkali wa filamu za Bongo, mkali wa filamu za Bongo hapa Bongo, anahusika na masuala mazima ya filamu Kajala Masanja, ambapo yeye mwenyewe amevunja ukimya kwa kukanusha madai mazito ambayo aliambiwa kwamba anatoka kimapenzi na msanii wa Bongo Flava Rajabu Abubakari ama Abdulikari, yani jina ni gumu hilo ama nini, lakini mtakuwa mmenielewa. Namzungumzia Harmonize ambaye pia ni mmiliki wa Konde Gang. Basi akiweza kuzungumza na Public Media, Kajala alisema siku zote jambo usilolijua basi ni sawa na usiku wa giza. Alisema watu wengi basi wasiokuwa na kazi ya kujiongezea kipato ama kuhakikisha kipato chao kinaongezeka huwa bize na mitandao ya kijamii na kuanza kuwatungia watu mambo yanayoweza kuharibia maisha yao. Yani wanafanya mambo ambayo hayawahusu ambayo pia yanaweza yakawa yanaleta picha mbaya katika jamii, ambapo mitandao siku hizi, na mnukuu alichokisema Kajala Masanja anasema kwamba hivi mitandao siku hizi inatumika vibaya, inatumika kuharibu maisha ya watu. Wapo wanaoitumia kuwatungia watu uongo. Kuna mtu kashupalia kuwa ninatoka kimapenzi na Harmonize hadi ananiudhi sana, maana utadhani anao ushahidi mkononi, alisema Kajala Masanja. Alisema pia watu hao wanaomzushia kutoka na Harmonize watambue kuwa na yeye ana mahusiano yake na mtu mwingine na si Harmonize. Hebu wafikirie huyu mtu wangu akisikia hiyo hivyo itakuwaje? Hata kama hatazingatia haya mambo ya mitandao, lakini moyoni mwake huwezi kujua anawaza nini. Vivyo hivyo kwa Hamo na huyo mpenzi wake. Naomba watu watambue kuwa kila mmoja wetu yupo kwenye mahusiano yake ya kimapenzi. Sasa kuendelea kutuzushia kuwa tunatoka pamoja huko ni kuharibiana maisha, kitu ambacho sio kitu kizuri kabisa. Waache kutuharibia mahusiano ya watu, alisema Kajala Masanja. Sasa huyo aliongeza kuwa kama uhusiano na msanii huyo ungekuwepo, basi kipindi cha nyuma wasingepelekana polisi. Watu hata kujiongeza ni mtihani jamani. Kama tungekuwa wapenzi, kwa nini tulipelekana hadi polisi kisa kuposti picha yangu kwenye mtandao? Hebu wajaribu kuvaa viatu vya mwenzao kwa hayo wanayoyatoa mitandaoni, alisema Kajala ambaye pia ni mama wa mtoto mmoja aitwaye Paula ambaye amezaa na mtu mzima Majani P Funk. Kauli ya Kajala imekuja siku chache baada ya kuibuka madai kuwa anatoka na Harmonize ambaye sasa anadaiwa kumwagana na Sara Michelotti ambaye alidaiwa kuwa mkewe. So alidaiwa, alikuwa mkewe na ndoa pia Ilishuhudiwa. Hivyo tu nimeona nikusogezea story hiyo kupitia hapa hapa ndani ya Public Media, na mimi Queen of Social Media Rehema Hamisi kuniita Ray Kavishe, utakuwa haujakosea. Tuchekiane on Instagram kwa jina la Ray_Kavishe, lakini pia on Facebook kwa jina la Ray Kavishe utanikuta huko, lakini pia fuatilia story zetu za kiburudani kupitia Public Media TZ katika mtandao wetu wa kijamii wa Instagram. Hiyo ndio story ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Nimeona nikusogezea kwa faida yako wewe ambaye unaifuatilia Public Media. Till next time, bye bye.